Tessy, mambo vipi?
Poa.
Tumekuta leo kwenye duka hili kubwa kabisa la vitambaa. Umekuja hapa kama mshikaji ama unahusika na chochote?
Nimekuja kama mshikaji. Nimekuja kama mshikaji.
Okay.
Yeah.
Nice. Unajisikiaje pengine kusupport biashara za wanawake wenzio ambao wanafungua maduka makubwa kama?
Najisikia raha, pia napenda kwa sababu ukiona mtu kasimamisha kitu kama hiki tena kikubwa hivi, sio jambo la masihara. Kwa hiyo napenda na nasikia raha kuona mtu anazidi kusogea na ni mwanamke, kwa sababu hili ni duka lake la pili. Kwa hiyo ni amepiga step. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatia faraja.
Ukizingatia wewe una experience, tutakuja kuzungumza baadaye kuhusiana na ofisi yako mpya na nini. Tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani tarehe 8. So far ni kitu gani ambacho Tessy unajivunia sana kuwa mwanamke?
Kwanza kabisa najivunia kuwa mama, haikuwa rahisi. Pili, najivunia kuweza kusimamia misingi yangu ya maisha. Ni vitu vile ambavyo najivunia sana. Yeah.
Ulijua kwamba kuna siku itakuja kutokea kwamba utakuwa una take care kila kitu chako mwenyewe, kuwa kama independent, kujihangaikia mwenyewe mwanao na vitu vingine?
Wakati nakuwa sikuwa najua kama itakuja kutokea hivi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kulearn, kuona kwamba nakuwa, nahitaji kujitegemea, kuna vitu nahitaji kuwa navyo, kuna ile hali ya kwamba unachoka kumtegemea mtu, unatoka kwenye hayo maisha unaingia kwenye maisha mengine. So the more nakuwa, the more unaona kwamba na uhitaji wa kufanya hivyo. So yeah, imenichukua. Before nilikuwa sijui hicho kitu. Kwa hiyo naweza nikasema kadri ninavyokuwa ndo nazidi kujua na kujifunza. Yeah.
Makuzi ya Moza yanabadilisha vitu gani kwenye maisha yako?
Makuzi ya Moza in how wanavyokuwa. Makuzi ya Moza yananibadilisha vitu vingi sana. Wakati yuko mtoto mwenyewe nilikuwa najiona mtoto. Actually kwanza nimezaa na umri mdogo. Lakini the more anakuwa naongea naye na kaona kanakuwa kabinti. Naanza mwenyewe kujiambia mimi ni mama, namiliki aka kakiumbe nika kwangu nilikabeba. So ananifanya natafuta sana, kuna maisha ambayo sitaki aje kuishi. Ananifanya napambana, ananipa umakini. Ni mtu ambaye katika watu ambao wanaongoza kunipa umakini ni mtoto wangu. Yeah.
Na ni vitu gani ambavyo pengine hutaki kabisa kuona mwanao anakuja kujiingiza kwa baadaye, ama unamlea katika misingi gani sasa hivi?
Mtoto wangu mimi namlea kwenye misingi mizuri. Hakuna mzazi ambaye anamlea mwanae kwenye misingi mibaya. Namlea kwenye misingi mizuri, natamani nimuone sehemu fulani siku, na kitu gani ambacho sitamani aje kuwa au aje kufanya. Vitu tu ambavyo havina maadili. Vitu vyote kwa ujumla. Natamani tu aje kuwa binti mwenye kujiheshimu, mwenye hofu na Mungu, mwenye uelewa wa maisha, mwenye uelewa wa elimu na kila kitu. So yeah. Vitu ambavyo sipendi afanye ni vitu ambavyo si vizuri kwa jamii au kwake pia.
Okay. Kumbuka kuna changamoto kubwa sana kwa watu ambao ni maarufu. Of course Tessy, wewe una umaarufu na mtoto wako pia naye atakuwa maarufu. Kwa maana kwamba watoto wanajikuta wanapitia changamoto sometimes, kushambuliwa mitandaoni kutokana na maisha ya mama zao ama baba zao na vitu kama hivyo. Kwa namna gani unajaribu kumprotect mwanao asije kupitia haya ambayo wameyapitia watoto wa watu wengine maarufu?
Namuombea sana kwa Mungu, kwa sababu hivi mitandao, haya maisha yana vitu vingi. Huwezi kusema sijui mimi nafanya hivi, sijui mimi nafanya hivi. Kila mtu anatumia nguvu yake kumprotect mtoto wake. Hakuna mtu ambaye anapenda aone mtoto wake anaharibikiwa. Unajua. Kwa hiyo kitu ambacho nafanya, kwanza namuombea Mungu. Yaani namuombea tu Mungu, yaani ni kitu ambacho ndo kikubwa naweza kufanya. Lakini vitu vingine vyote unaweza ukafanya na mtoto akafika kwenye foolish age akafanya vya kwake yeye. Unaelewa vizuri? Unaweza kuwa unamlea vizuri, unamweka kwenye mistari yako vizuri, lakini kuna ile foolish age ambayo ni ngumu sana kwa watoto kupita, hata sisi, hasa sisi watoto wa kike. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi naweza kufanya ni kumuombea kwa Mungu. Ndio kitu kikubwa ambacho naweza nikafanya, ni hadhina kwake kuliko kitu kingine chochote. Namuombea kwa Mungu, then najitahidi kumpa yale malezi ambayo naona ni mazuri, atamprotect yeye. Yeah.
Unajiona ukitamani kuongeza mtoto mwingine?
Of course. Sana.
Mapema kiasi gani unatamani itokee?
Wakati sahihi ukifika. Mwanzo mimi sikuwa na kwamba zile nataka nizae mtoto lakini nilikuwa tunaya kwamba nahitaji. Ila ni kitu ambacho napenda, sichukii. Yeah, ila muda sahihi ukifika nitapata.
Unajiona umetosha kuwa mama wa zaidi ya mtoto mmoja?
Of course. Mama wewe unajua mama. Hata 10 nafyatua tu.
Kuna wanawake wanajifungua mapacha 7. Ingetokea Tessy 7 wangapi? Ingekutokea hiyo kwaje?
Ningefurahi kwa sababu ningekuwa nimeua.
Okay. Nice. Kuna namna ile ambayo una feel ukiwa mama ama baba. Kila mtu ana namna yake ambavyo anahisi. Wewe tangu umekuwa mama unajihisi vipi? Ni kitu gani ambacho unasema yes, I made it?
Yaani mimi ngoja kwanza nikuonyeshe hapa. Unaona, yani nina reminder ambayo hiyo reminder inanikumbusha, yani hata ikitokea a day nimesahau kuongea na mtoto wangu. Unajua sometimes unaweza ukawa busy ukajikuta unasahau kuongea na mtoto. Labda nipo kwenye mihangaiko yangu lazima niongee naye kwa sababu unaweza ukaenda ukamkuta amelala, vitu vingi. Kwa hiyo yani nasikia raha ambayo sijui nikuelezaje. Kwanza mtoto wangu mimi ni charming, yani anaongea unaongea naye afu sasa amekuwa mkubwa, mnaongea lugha mnaelewana. Kwa hiyo ni raha ambayo kwa wale wanaogopa kuzaa nawaambia tu jamani wazae.
Okay.
Ni raha sana.
Okay.
Yeah.
Nice. Nikupongeze kwa sababu niliona ulishare ofisi yako imesimama tena na nimeona imekuwa ni nzuri ama kubwa kuliko ile ya mwanzo. Sehemu ni ile ile ama umehama?
Ya sasa hivi ni ndogo actually. Ya kwanza ilikuwa ni nyumba.
Ah, okay.
Saizi ni just a frame. Ni Sinza iko.
Ah, okay.
Na Sinza Kijiweni.
Nice. Na imekuchukua muda gani ama imekugharimu kiasi gani pengine kusimama tena mpaka hapa ambapo tunakuona?
Siwezi kusema ni gharama kiasi gani nimetumia, lakini imenichukua muda, ila mwezi huu I think tarehe 6 ndo nilifunguaga ofisi yangu ya mara ya kwanza. Na ofisi yangu hii nimeifungua tarehe 5 mwezi uliopita. Kwa hiyo nimekaa kama miezi 11 ya uchungu, ya mateso na maumivu, kwa sababu miezi 11 ya ofisi yangu ya zamani ningekuwa mbali sana. Lakini nimeanza from the scratch tena. Unaelewa? Kwa hiyo nahitaji tena kutengeneza biashara yangu, watu wanitambue, watu waelewe, watu wajue, watu wazoee. Ni ngumu kwenye biashara, lakini tunapambana. So ilikuwa ni kitu ambacho kinanila kwa sababu pia ni mtu ambaye napenda nimeingia hapa, nimetoka hapa, nimefanya hiki, miezi 11 huko tu home. Yani ukitoka labda unaenda kwenye mishemishe zako tu nyingine, umerudi home. Yani una kile kitu cha kusema kwa sasa hapa mimi natakiwa niinuke niende kazini. Ilikuwa inaniumiza sana na ndio kitu ambacho kimenipush zaidi. Nikajiona kabisa kujikwaa sio kuanguka actually, natakiwa nipambane nirudi tena kwenye line. So ya nikapambana hiyo miezi 11, nimerudi tena, namshukuru Mungu.
Okay. Kipindi ambapo unasema ulikuwa unapitia machungu kutokana na lile ambalo lilitokea mtandaoni, na kulikuwa kuna maneno mengi sana, watu wengine wakitukana, unajua tena sometimes mwanamke anapambana, lakini kuna wengine wanachukulia poa, wanaona kama ni vitu rahisi sana, au sio? Zilikuwa zinakuchukua kiasi gani hizo?
Yaani mimi hamna kitu ambacho cha mtandaoni kinanichukua. Kwa sababu najijua, najua nini nafanya, najua nini kina, mimi ndo najua. No one else. Hao wengine ni watu tu ambao wanajudge ile picha ambayo ndo wameiona iko mbele ya macho yao. So waga hakiniumizi kitu. Kwa sababu wanaongelea kitu ambacho hawakijui. Wanachokiongelea sicho kilichopo. Kuna baki tu unawaangalia, unamshukuru Mungu. Mimi kitu ambacho kilikuwa kinaniuma ni kwamba ofisi yangu haiko tena. Sio maneno ya watu. Yaani mimi maneno ya watu yalikuwa hayaniumi. Kwanza hata nikikuta hivi, naweza hata nikasoma kama nasoma kaandikwa mtu mwingine labda, nasoma napita. So ni kitu ambacho zamani sana ndo nilikuwaga naumia. Vitu vinauma. Sasa mbona naandika mimi kitu hichi sijakifahamu. Sometimes unaweza kama una type kabisa uandike umjibu mtu, lakini nafuta naacha naendelea. Kwa hiyo ile kitu nimeenda nikizoea. Kwa hiyo saizi ni kitu ambacho na take easy. Of course mara ya kwanza nilivyokuwa ndo nimevunjiwa, ndo ile issue imekuja tu mtandaoni. Nilipanic kwa sababu anaongea kitu ambacho sijakifanya, kitu ambacho hakipo na hakijatokea. Kwa hiyo ilinipanikisha, alafu nikaja kuona ndo yale yale. So from there, kwanza I think ndo kitu kikubwa ambacho kimenipa funzo kubwa zaidi kuhusu mambo ya mitandao, vitu ambavyo vinaandikwa mitandaoni. Kwa hiyo kutokea hapo sijui, lakini sidhani kama kuna kitu kingine kitaandikwa kuhusu mimi kikanishangaza.
Kwa maneno ambayo alikuwa anazungumza na wewe ambavyo ulikuwa umeyapitia, ni kipindi kigumu sana kama unavyosema, lakini tunaona umepata nguvu tena kuamka na kufanya kitu kile kile. Nguvu gani ambayo inakusukuma kutokata tamaa, kuendelea kupush, kusimamia ndoto zako na nini?
Kama nilivyosema hapo awali, mtoto wangu. Siwezi kuongelea sana kuhusu mtoto wangu, lakini yani mtoto wangu ni kitu ambacho nikiamka asubuhi. Yani nikiamka asubuhi hata kama na uvivu, naweza nikainuka nikakimbia. Ni mtoto wangu. Yani Mi sijatoka kwenye familia ya hivyo. Ni familia tu ambayo tulikuwa hatulali nje, hatufanyaje, lakini pia tushapitia magumu sana. Shafika watu tushatolewa vyombo nje. Yani kuna ile life ambayo tushapitia, nimekuwa nikiiona, ni kitu ambacho sitaki mtoto wangu aje apitie. So yani when it comes kwenye mtoto wangu, nafanya chochote, yani napambana kwa nguvu zangu zote ili tu ni mpaka anakuwa, yani aje kuishi vizuri. Yeah.
Kwa ulipofikia Tessy, tunaelewa kuna mengi magumu watu hawaelewi unayapitia nyuma na nini, lakini mtu akikuona hivi siku zote unapendeza, picha unaposti kali na vitu vingine, unadhani ni vitu gani ambavyo vingine unavi experience vigumu sana watu hawawezi kudhani kama Tessy anavipitia?
Vigumu ni vingi, magumu ni mengi, siwezi kuyasema, lakini hakuna binadamu ambaye hapitii magumu. Changamoto ni nyingi kwenye maisha. All in all tunamshukuru tu Mungu, tuna pumzi ambazo tunatakiwa tupambane kuyakwepa ya magumu basi. Yeah.
Familia yako kwa kiasi gani pengine inanufaika na uwepo wako? Una support kiasi gani kwenye familia yako?
Kwanza mimi tu kuwa mtoto wao, yani hiyo ni manufaa tosha, hamna hata haja ya vitu vingine.
Okay.
Yeah, kuwa hivi, kuwa mtoto wao ni faraja yao, kuniona nakuwa ni faraja yao. So hii ni kitu kikubwa ambacho tu wenyewe wanafaidika na mimi. Yeah.
By the way, mwanzoni kabla tujaanza kufanya interview nikakwambia Tessy, mara zote tukikutana unaonekana vile vile, yani una maintain sana urembo wako na vitu vingine. Siri nini ya mafanikio? Unakunywa maji mengi na wewe ama ni nini?
Ni momo jamani, ni momo.
Eh?
Momo.
Moza ndo anafanya wewe hivi?
Mimi no,
Ah, okay.
mi napenda sana, napenda ngozi yangu, napenda kuwa tu mtanashati all the time. So yeah, ndio maana unaniona tu muda wote niko hivi hivi.
Nice. Keep that, uendelee kuwa hivyo hivyo, maintain hiyo kitu. Share na mashabiki zako na watu ambao wanakufuatilia. Of course, wapo ambao wanakupenda sana na kuna wengine kama kawaida hawachoki kuattack, kushambulia, ndio maisha yalivyo. Kuhusiana na ofisi yako, inafanya kazi na pengine utaratibu ukoje? Taratibu zile zile za mwanzo kwenye ofisi ya mwanzo?
No, saizi tusifanyi tena makeup actually, tunauza tu product cosmetics, tunauza magauni, tunauza handbag na tunasaidia wale watu wote wenye matatizo ya ngozi. Yaani mtu yoyote ambaye anasumbuliwa na tatizo lolote la ngozi akifika ofisini kwetu anapata tiba.
Ni Sinza sehemu gani?
Sinza Kijiweni, opposite na Shell ya Puma.
Okay. Asante kwa time yako Tessy, and I wish you all the best bana.
Thank you.